Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 31 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa anafanya kumbukumbu ya waamini marehemu wote. Masomo yetu, mpenzi msikilizaji, yamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna misa ya kwanza, misa ya pili na misa ya tatu. Katika misa ya kwanza, somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 aya ya kwanza na aya ya 23 hadi aya ya 27. Somo letu la Injili katika misa ya kwanza ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Misa yetu ya pili, somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Na injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 15 aya ya 33 hadi aya ya 39 na sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Misa yetu ya tatu, somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Hekima sura ya 4 aya 7 hadi aya ya 15. Na injili yetu ya misa ya tatu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 37 hadi aya ya 40. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tutumie Injili. Nitasoma Injili ya mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 37 hadi aya ya 40. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, kanisa ulimwenguni mzima linafanya tendo la kuwakumbuka waamini marehemu wote waliokwisha kutangulia mbele ya haki. Mpenzi msikilizaji, hawa ndugu zetu marehemu ni watu kama sisi na walipigana na changamoto za hapa duniani kama tunavyopigana nazo sisi hapa duniani. Wengi walipigana na kufaulu vyema kiasi cha kuweza kutuachia mfano, na ndiyo maana siku ya tarehe 2 Novemba kila mwaka, Mama Kanisa kila mwaka inapofika tarehe hiyo ya 2 mwezi wa 11 anawakumbuka waamini wake marehemu wote waliolala katika usingizi wa amani, hasa wakiwa na tumaini la uzima wa milele. Mpenzi msikilizaji, kifo ni jambo linalosababisha majonzi na machungu makubwa katika maisha yetu. Lakini kwetu sisi waamini wenye imani na matumaini, hatuna haja ya kuogopa fumbo la kifo katika maisha yetu, kwani tunaunganishwa kwa namna pekee na Kristo aliyeshinda dhambi na mauti. Hivyo basi, kifo ni mwanzo wa maisha mapya, mpenzi msikilizaji, ni mwanzo wa maisha mapya katika Kristo. Na kama kuna jambo ambalo mwanadamu ana uhakika nalo ni juu ya kifo. Ndiyo maana tunapaswa kutambua kwamba sisi sote ni marehemu watarajiwa. Na hivyo basi, changamoto kwa kila mwamini ni kujitahidi tuweze kufa katika hali ya neema ili tuweze kurithi uzima wa milele. Kumbe sasa tualikane wote tujiunge pamoja na Mama Kanisa anapotolea siku ya tarehe 2 Novemba kwa namna pekee mwezi Novemba kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea watoto wake wote waliolala katika usingizi wa amani wakiwa na tumaini la ufufuko. Kumbe ndugu zangu, tunapowakumbuka marehemu wote na kuwaombea kwa namna pekee, hasa wale walioko toharani, tupate nafasi ya kutafakari jukumu letu sisi kama mbatizwa ambaye bado tuko hapa duniani, na tukumbuke kwamba toharani, peponi pamoja na motoni ni sehemu ambazo kanisa linafundisha kwamba kuna makundi matatu ndani ya kanisa ambalo tunapaswa kutafakari juu ya maisha baada ya kifo. Wengi hatupende kusikia maisha baada ya kifo, lakini tutambue kwamba kuna maisha baada ya kifo, na ndio maana kanisa linafundisha kwamba kuna makundi matatu ndani ya kanisa la Mungu, yaani kanisa linalosafiri, yaani sisi tulioko hapa duniani, lakini pia kuna kanisa linalotakaswa, yaani wale waliopo katika hali ya kutakaswa, waliopo toharani, na kanisa lililopo mbinguni, yaani watakatifu. Kumbe basi, mpenzi msikilizaji, tarehe 2 Novemba kanisa la duniani kote linaungana kwa sala na kanisa la toharani, ili pamoja na kwa njia ya sala zetu waweze kushirikishwa ule utukufu tunaotamani kurithi milele. Mpenzi msikilizaji, kwanza nataka tutambue kwamba kanisa linafundisha kwamba mtu akifa kuna sehemu moja wapo anaenda. Tunapoondoka hapa duniani kuna sehemu tatu, mojawapo ni lazima twende. Sehemu ya kwanza ni mbinguni, mahali pema peponi. Sehemu hii ni sehemu ambapo Mungu anaishi pamoja na watakatifu wote na malaika wote wanaishi hapo. Sasa ili kuweza kupata tiketi ya kwenda hapa, ni lazima maisha yetu ya hapa duniani yaweze kuwa mazuri, yanayompendeza Mwenyezi Mungu, maisha ambayo kwa maneno yetu na matendo yetu moja kwa moja kupitia jinsi tunavyosali, jinsi tunavyoishi na wenzetu katika jumuiya, katika jamii, kwenye kazi zetu au biashara zetu, kwenye mahangaiko yetu, tunaishije na hawa wote? Je, matendo yetu, maneno yetu ni ya kumpendeza Mungu? Kama ni ya kumpendeza Mungu, hakika tiketi yetu tukifa ni kwenda mbinguni. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, mtu akifa, mmoja wapo anaweza akaenda hiyo sehemu, ni toharani. Tunapozungumzia toharani, mpenzi msikilizaji, tohara maana yake ni kusafishwa. Sasa roho za waamini marehemu ambao wameishi maisha hapa duniani 50-50, yaani 50 ipo kwa Mungu, 50 na mambo yake, matendo yake. Sehemu hii wanaenda watu walioishi maisha hayo ya 50-50, wakisubiria sala za waamini walioko hapa duniani ziwasaidie kusafishwa ili ziweze kupokelewa na waweze kupokelewa mbinguni, yaani mahali ambapo Mungu na watakatifu wanaishi. Sasa tujiulize kwenye hii sehemu ya pili, sehemu ya tohara, kusafishwa, sehemu ya toharani. Sehemu hii itukumbushe kwamba mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tuna wajibu wa kuombea ndugu zetu marehemu. Tuna wajibu wa kuwakumbuka hao waliotangulia mbele za haki, ili basi kama wako toharani, sala zetu, maombi yetu, nia zetu za misa ziwasaidie kusafishwa na kwenda mbinguni. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni motoni. Huwezi kuniambia kwamba mimi ni jambazi, muuaji, mimi ni mchawi, mshirikina, mimi ni muongo, mchonganishi, mimi ni mdangaji, mimi ni mchonganishi, mimi ni mvurugaji wa ndoa za watu, mimi sina upendo, ukasema kwamba nitaenda mbinguni. Hiyo ni mbingu gani unayozungumzia mpenzi msikilizaji? Mbingu ambayo tunaalikwa kuitafuta ni ile mbingu ambayo hatutaweza kwenda motoni kwa matendo yetu, kwa maisha yetu. Kumbe kwa sisi tuli washirikina, wachawi, waongo, wazinzi, wawezi, majambazi, wauaji, wachonganishi, wauaji wa ndoa za watu. Sisi tiketi yetu hata wadangaji ni kwenda motoni. Sasa ndugu zangu, leo tunapowakumbuka hawa ndugu zetu marehemu wote, tujiulize kwamba je, mimi nikifa sasa hivi nitaenda wapi? Maana ni imani yetu kuwa mtu anapofariki katika hali ya neema, lakini bado na mapungufu madogo madogo, anashiriki pia hali ya kutakaswa. Si sahihi kuwa hukumu wenzetu waliotangulia mbele za haki kwa mapungufu yao. Na ndio maana wengi tunasema kwamba pembeni huko, mkitoka kwenye mazishi ya mtu fulani, kwanza alikuwa mdangaji, pili alikuwa mtu wa hivi, tatu alikuwa mtu wa hivi. Tusiwahukumu. Pengine hatujui waliungama dakika za mwisho, hatujui. Na ndio maana wengine tunakuwa watu wa kuwahukumu wenzetu kwa maisha yao walioyaishi hapa duniani. Kumbe sio sahihi kuwahukumu, kwani huruma ya Mungu na utakatifu wake hauna mipaka. Siku zote ana usikivu, siku zote anasikia sala na maombi ya wanawake, na hasa wale ambao wanaamua kumrudia Mungu na kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Basi mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kuona kuwa kifo ni sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mapya katika Kristo, maisha ambayo sina shaka kila mwanadamu mwenye akili timamu anayatamani kuyarithi. Sasa sala zetu na sadaka zetu zina thamani pekee mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya ndugu zetu walioko toharani. Kumbe hatuzungumzii kuyabadili mawazo ya Mungu na kumuonga Mungu kwa sadaka na sala zetu kama wengine wanavyotufikiria katika siku hii tunapoombea ndugu zetu marehemu, lakini ni kitu cha msingi na cha uhakika kwa nia zetu njema katika sala, sadaka na maombezi kwa ajili ya ndugu zetu. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu siku zote za maisha yetu, tusichoke. Na huu mwezi ni mwezi wa marehemu wote. Kumbe tuwaombee ndugu zetu, tutolee nia zetu. Sio lazima uwe mwezi huu, miezi yote, siku zote tutolee sadaka za misa kuwaombea ndugu zetu marehemu wote. Leo sasa, mpenzi msikilizaji, tunapowakumbuka hawa ndugu zetu marehemu wote, tujiulize, je, mimi nikifa leo nitaenda wapi? Mbinguni, toharani au motoni? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateli Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema kwa kuwakumbuka ndugu zetu marehemu wote, na nawatakia tuendelee kuwaombea hawa ndugu zetu, na hasa huu mwezi wa marehemu tuutumie mwezi wa 11 kuwakumbuka kwa namna pekee ndugu zetu waliotutangulia. Tumsifu Yesu Kristo.